Raila Odinga aliyelakiwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta na viongozi mbalimbali wakiwemo vinara wenza wa muungano wa Azimio Ijumaa mchana, alifululiza moja kwa moja kwa kutumia barabara ya Mombasa na Lang'ata hadi uwanja wa Kamukunji mtaani Kibra. Hapa wafuasi wake walikuwa wamefurika wakimsubiri. Ni katika mkutano huu wa kwanza baada ya kurejea nchini ambapo Raila alitoa tangazo la kurejelea maandamano.
Mtondogo siku ya Jumanne, Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani.
Ruto na serikali yake bandia wasikie na wajue sisi hatutafuti nusu mkate, tunatafuta haki ya kila Mkenya.
Kwa kauli moja, viongozi hao walimshutumu Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa kutumia nafasi ya mazungumzo kudhalilisha matakwa ya Wakenya kama yalivyowasilishwa na muungano wa Azimio, huku wakionya dhidi ya kutumia polisi kuhujumu maandamano.
Kama Ruto haelewi sheria, huwezi ukachukua wabunge ambao walichaguliwa ndani ya Azimio. Kama unataka kuongea na sisi, heshimu Azimio. Hiyo ni madharau kubwa sana.
Tumewambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika kama namna hiyo, hiyo mazungumzo ikae. Sikae. Sikae.
Raila pia aligusia maafa ya Shakahola katika kaunti ya Kilifi.
Wangapi wanalaani mambo ya ushetani ambayo yalifanyika kule? Wangapi wanalaani?
Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema Mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani?
Viongozi wengine waliozungumza wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi pia walishutumu serikali ya Kenya Kwanza na uongozi wake.
Seneta mwenye kaunti yao hawana kitu. Seneta wa Samburu anakataa pesa. Seneta wa Baringo anakataa pesa. Seneta wa Turkana watu yake wanakufa njaa, anakataa pesa ati kwa sababu Ruto amemwambia. Hii ni watu gani mliniweka nikae nayo bwana?
Hii serikali ya Bwana Ruto sasa imeonekana ya kwamba imeshindwa kabisa kulinda maisha ya wananchi na mali yao. Kwa hivyo wako na option moja tu ya kuenda nyumbani.
Nia ya kutaka kuwatoza wafanyikazi wa umma ada ya nyumba kwa lazima pia imepingwa vikali katika mkutano huo.
Anasema nataka sasa kukata asilimia 3, 3% ya mshahara ya wafanyikazi wa umma, ati ajenge hao manyumba. Ajenge hao manyumba. Hiyo ni ushuru ambayo nataka kuongeza kwa mshahara ya wafanyikazi. Mnakubali?
Ikizingatiwa makabiliano makali yaliyoshuhudiwa baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama katika awamu ya kwanza ya maandamano, haijulikani maandamano yajayo yatakabiliwa vipi, ila Rais William Ruto ameweka bayana kuwa watamtambua kuwa yeye ndiye rais.
Haya.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.